Wachukue ubunge jimbo la Mbeya mjini, awe mgombea Sugu, awe mgombea sijui nani, kwa sababu anang'ang'ana Sugu Sugu. Msije mkamuua Sugu mkajua eti Sugu mkimuua labda ndio mtatoboa. Hapa CCM haitakiwi, na CCM wenyewe wanajua. Aliona interview ya Shitambala Mwaliego niliyeshindana naye 2015, niliona clip yake, alisema acheni kunisakama, mnaniambia nilishindwa, nilishindwa. Sikushindwa mimi, CCM ndio ilishindwa, chama changu ndio kilishindwa. Akasema Magufuli hapa hakushinda urais, mimi niligombea urais. Hapa Mbeya tulipoteza halmashauri katika kata 36 tulibaki na kata 10, 26 zikaenda Chadema, mimi niligombea udiwani. Kwa hiyo hapa tatizo ni Chama cha Mapinduzi ndio hakitakiwi, sio vinginevyo. Na hili nimwambie hata ndugu yangu OCD. OCD amejitahidi sana kwa hii miaka 5 kufanya kazi zenye mwelekeo wa kuisaidia Chama cha Mapinduzi. Iko chama hakisaidiki ndugu yangu Wambura, kwa sababu hakina watu, hakitakiwi. Kwa hiyo hizo juhudi zako unazozifanya umefanya vya kutosha, sasa waachie wenyewe uone tutakavyopeleka mtiti kwenye hiyo Oktoba. Usijitafutie matatizo bure na kujiwekea alama mbovu kwenye utumishi wako wa Mbeya. Wanaopita Mbeya, watumishi wanaopita Mbeya wakifanya kazi kwa weledi huwa wanafika mbali. Kova amepita Mbeya, alikofika unajua. Saidi Mwema alikuwa RPC Mbeya, amekwenda mpaka amekuwa IGP. Asumani Diwani, my brother Asumani Diwani alikuwa RCO hapa, akaja kuwa RPC. Leo ni mkurugenzi, ni mtu mkubwa sana katika taasisi za nchi hii. Kwa hiyo ukifanya kazi zako vizuri utaonekana Mbeya na watakubariki, kwa sababu Mbeya ni nchi ardhi ya wacha Mungu, na ndio maana hapo ukichezea msalaba upate ubunge hapa. Hapa watu kucheza na jeneza lenye msalaba, yaani wewe unacheza na jeneza lenye msalaba alafu unataka ubunge Mbeya, hicho kitu hakuna. Kwa hiyo Mbeya, fanya kazi yako kwa weledi. Hii ni ardhi ya wacha Mungu, watakuombea utapanda, vinginevyo chacha utaishia UOCD hapo hapo mpaka unastaafu. Ndugu yangu, mwambie sana wawaache, waache. Wamewasaidia vya kutosha miaka 5, haijaleta tija. Wamewasaidia kuzuia mbunge asifanye mikutano, na barua ninazo, barua ninazo. Kuna wakati mawakili wangu wanasema hivi, kwa nini tusimburuze mahakamani huyo OCD yeye kama yeye? Naambia mwacheni, mwacheni jamani, anatafuta unga wa watoto, mwacheni. Kwa nini mwache? Naambia haina madhara, mtaona tunavyoenda mwishoni. Leo tuko mwishoni. Figisu zote walizofanya zimetuondolea umaarufu, figisu zote walizofanya zimetuondolea uwezekano wa kushinda uchaguzi. People.